Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi alladhina ittaba'uhu biihsani ila yaumiddin. Amma ba'd. Watukufu wa Islam, tunaendelea na mwendelezo wa kitabu chetu cha sira ambacho chenye umaarufu wa jina Asiratun Nabawiya. Tupo katika somo la tatu kifungu cha tano. Faajaba da'awatahu qalilun minhum, wakaujibu ulinganiaji wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama watu wachache sana miongoni mwao. Wastamarra huwa, akaendelea Bwana Mtume kuwalingania yeye, wa man tabi'ahu, na wale ambao kwamba wanayemfuata yeye, muddata thalathati sinina, kwa muda wa miaka mitatu. Mtume anawalingania kwa siri wale watu, anawalingania kwa muda wa miaka mitatu. Ya anawalingania nini? Yaabuduna Allaha, na hali ya kuwa yeye mtume yaabuduna Allaha, yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wafuasi wake wanamwabudu Mwenyezi Mungu sirra, kwa siri, khaufan minal kuffari, wa hali ya kuwa wapo kwenye hofu kubwa inayotokana na Makuraishi, yaani inayotokana na kuwahofia Makuraishi, makafiri. Hatta amarahu Allahu, mpaka alipomwamrisha Mwenyezi Mungu ayajhara, adhihirishe bidawati nnasi, kuwalingania watu ila dini, waje katika dini ya Allah, dini ya haki, nayo ni dini ya Uislamu. Wa wa'dahu bin nasri ala man yukhalifuhu, Mwenyezi Mungu akamwahidi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumpa nusra dhidi ya wale wanayemukhalifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faswara yatufu ala nnas, wakasiri kuwa yatufu ala nnas, anawazungukia watu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yad'uuhum ila alislami, anawalingania hao watu katika Uislamu. Hatta innahu sa'ida yawma Safa, mpaka yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja akapanda katika mlima Safa, wanada Quraisha, na akawalingania Makuraishi, akawaita Makuraishi. Falamma jtamau, basi pindi walipojikusanya, talaba minhum, aliwataka miongoni mwao, an yaabudu llaha wahdahu, wamwabudu Mungu mmoja, la sharika lahu, Mungu ambaye hana mshirika yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wayatruku ibadata al-asnami, na akawataka waache ibada ya kuabudia masanamu. Fansarafu, wakaondoka anhu, yeye wakamwacha yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waanaduhu, na wakampinga vya kutosha juu ya ujumbe ule aliyowafikishia. Wamanauhu nnasa, na wakawazuia watu minattibaihim, katika watu wanaotaka kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale wakubwa wa Maka wakawa wanawazuia wasiweze kumfuata Bwana Mtume Muhammad na wasimsikilize kwa yale anayowaeleza. Walakinahu, lakini yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama sabara wastamarra fi da'awatihi, alisubiri na akaendelea katika kuwalingania wale watu. Mu'tamida ala rabbihi, hali ya kuwa ni mwenye kutegemea kwa Mola wake. Na hivi ndivyo inavyohitajika kwa madai wote wanapokuwa wanapolingania mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi kwanza watawakali.
Watawakali kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia wewe na uvumilivu, kwani katika kazi ya dawa kuna mambo mengi sana yanayojitokeza, kuna mateso mengi sana yanayojitokeza kwa ajili ya ulinganiaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama hivi tulivyokuwa tumesikia wakati ambapo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa anawalingania. Kwa hiyo kama mtume alipata shida, basi na sisi bila shaka yale yaliyompata mtume hata kwa madogo yake yatatufika sisi. Watukufu wa Islamu, la muhimu haya tunayoelezana au tunayosomeshana tuweze kuyafanyia kazi na tuweze kufaulu kufaulu kulikokuwa kukubwa. Na leo tuishie hapa kwa kusema wabillahi tawfiqi wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.